Binadamu si kiumbe mkubwa kuliko wote, lakini hakika amethibitika kufanya mambo makubwa kuliko viumbe wote. Kwa karne nyingi dunia imemshuhudia binadamu akiuchonga ulimwengu vile anavyotaka uwe, akijenga majengo makubwa, madaraja, vitu vya kushangaza pamoja na fumbuzi za kutisha. Haya yote yamefanywa kwa akili kubwa ya binadamu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, binadamu anazidi kutafuta njia ya kutengeneza vitu vikubwa zaidi. Lakini swali ni je, binadamu anaweza kutengeneza kitu chenye uwezo mkubwa kuliko yeye? Jibu ni ndio, na jambo hilo limeshaanza. Ni kwa namna gani na itakuwaje hapo baadaye? Kila kitu kipo ndani ya video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa video nyingi kama hizi. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Binadamu ni kiumbe asiyeridhika. Baada ya kufanya majaribio makubwa kama vile kwenda mwezini na hata sayari nyingine, sasa dunia inaenda kushuhudia kuzaliwa kwa jambo ambalo litafanya dunia kuwa makazi ya viumbe vya aina mbili vyenye akili, binadamu pamoja na mashine ambazo zitakuwa na akili zaidi ya binadamu. Teknolojia hii inaitwa artificial intelligence, au kwa Kiswahili tunaweza kusema akili bandia au akili ya kutengenezwa. Hii ni teknolojia ambayo binadamu anatengeneza mashine au robot au kifaa chochote ambacho kitakuwa na uwezo wa akili kama ilivyo kwa binadamu, na si kama mwanadamu tu, hata zaidi ya mwanadamu. Licha ya kuwa binadamu ndiye anayetengeneza akili hizi, lakini mashine zitakazobahatika kuwekewa akili hizo zitakuwa na uwezo mkubwa wa akili, lakini pia zitakuwa na uhuru binafsi wa kujifunza na kukua kiakili kupitia kutazama, kusikiliza na kuona kama ilivyo kwa mtoto mdogo, kwani mtoto anapozaliwa akili yake hukua kutokana na vitu anavyoviona na vile anavyovisikia. Kuna tatizo moja. Kila wakati tunaposema mashine kuwa na akili bandia au kuwa na uwezo mkubwa wa kuamua kama binadamu, watu hupeleka mawazo yao kwenye mashine walizoziona katika filamu kama vile filamu ya Terminator na filamu nyingine ambazo mashine huweza kuwa na maamuzi yake, ikiwemo kuwashambulia binadamu. Lakini ukweli ni kwamba artificial intelligence inaanza katika viwango mbalimbali tunavyoviona kila siku. Ngoja nikupe mfano halisia. Level ya chini kabisa ya akili bandia huitwa narrow intelligence, ambayo hii imeshaanza kutumika katika maeneo mbalimbali kama vile vifaa vya simu, ambapo kifaa hicho huangalia jinsi unavyotumia mitandao, nyimbo unazosikiliza mara kwa mara, kisha huanza kupendekeza nyimbo zingine za aina hiyo na kukutengenezea playlist, kwani tayari mashine imeshajifunza kuwa unapenda nyimbo au video za aina fulani. Vivyo hivyo katika matangazo ya mitandaoni ambayo huja kwako kulingana na mashine ilivyokusoma unachopendelea kutafuta mtandaoni. Na kitendo hichi cha mashine kujifunza kama binadamu kinaitwa machine learning. Ukiachana na narrow intelligence, kuna hatua nyingine ya akili bandia ambayo huitwa artificial general intelligence au waweza itwa AGI, ambayo ni akili bandia yenye uwezo kama wa akili ya binadamu. Akili hii bandia haitumiki tu kufanya kitendo kimoja kwa wakati, bali inaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja kama ilivyo akili ya binadamu. Licha ya AGI kutazamiwa kuwa level kubwa sana ya akili bandia, lakini ukweli ni kwamba binadamu anatazamia kuwa na kiwango kitakachotambulika kama super artificial intelligence, ambayo kiuhalisia ni akili bandia ya juu sana ambayo hata mwanadamu hawezi kuifikia. Na kuhusu akili hii ni kwamba inaundwa kuwa na tabia ya kujifunza kwa haraka na inakuwa na mwendelezo wa kujifunza. Maana yake kama raundi ya kwanza imejifunza jambo fulani kwa siku 2, raundi ijayo itajifunza kwa masaa, mpaka inafikia kipindi inakuwa na uwezo wa kujifunza kwa muda mfupi sana na kuwa na akili kubwa sana kiasi cha kutoa taarifa ambazo hata binadamu anaweza akashindwa kuzielewa kwa akili zake. Na huku ndiko dunia inakoenda, na tutakapofika hapo hatuwezi kurudi nyuma tena. Ulimwengu sasa utaweza kutawaliwa na mashine zenye akili kuliko sisi, na itakapofikia hapo ni rahisi sana binadamu kutawaliwa na kuongozwa na mashine zenye akili ya bandia. Na haya yote yatatokea endapo hatutaweza kudhibiti akili bandia katika hatua za mwanzo.
Mpaka hivi sasa unapotazama video hii, kuna kazi nyingi sana ambazo zilitakiwa kufanywa na binadamu, lakini sasa zinafanywa kwa ufanisi mkubwa sana na mashine zenye akili za kutengenezwa ndani yake. Japokuwa zinamhitaji binadamu kuzitazama na kuzihudumia katika matengenezo mbalimbali, lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, itafika hatua mashine hizi hazitahitaji usimamizi wa mwanadamu, kwani zitakuwa na uwezo mkubwa wa akili kuliko alizonazo binadamu na zitakuwa na uwezo wa kujiendesha zenyewe. Hivyo taratibu mwanadamu ataanza kuwa hana kazi katika ulimwengu aliokuwa na utawala. Wengi tunaamini kuwa Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Hivyo unaweza kujiuliza, inakuwaje mwanadamu akatengeneza kiumbe ambacho kina uwezo mkubwa wa akili kuliko uumbaji wa Mungu? Ina maana mwanadamu ametengeneza kitu bora kuliko Mungu? Jibu ni hapana. Akili bandia inaweza kumzuia binadamu katika eneo la akili, lakini mwanadamu hapimwi kwa akili tu. Ana jambo la ziada ambalo mashine na akili bandia haziwezi kuja kumfikia. Mwanadamu ana hekima, busara na utu ndani yake. Vitu hivi ndivyo vinavyomtofautisha binadamu na wanyama wengine. Hivyo mashine hizi zinaweza kuwa na akili kubwa sana kumpita mwanadamu, lakini haziwezi kuwa na utu, busara pamoja na hekima. Hivyo bado mwanadamu atazidi kuwa juu. Ila hii haimaanishi kuwa tutaweza kucontrol mashine hizi kwa busara. Kuna mambo inatakiwa binadamu ayafanye ili kuidhibiti akili ya bandia isiweze kumtawala katika ulimwengu ambao mwanadamu alipewa umiliki. Ni ukweli usiopingika kuwa ili binadamu aizuie akili bandia na awe na uwezo wa kuipunguzia uwezo pale anapotaka, lazima afanye hivyo tangu mwanzo, kwa maana ya kutoipa uhuru wa kukua sana kiakili kumzidi binadamu. Kwani akili bandia itakapoanza kuwa na uhuru binafsi, maana yake inaweza kufanya kile inapenda hata kama kipo nje ya mpango wa mwanadamu. Lakini pia akili hii haitakiwi kuunganishwa na internet, kwani kwa kufanya hivyo mashine hizi zinaweza kuwa na mawasiliano na kuamua kufanya jambo lao kwa umoja kinyume na mwanadamu. Na pale zitakapoingia katika internet ni vigumu sana kuizima internet, kwani mpaka hii leo hakuna switch moja ya kuizima internet ya dunia nzima. Hivyo mashine zitazidi kukua na kuzidi kujiimarisha. Mpaka hii leo akili bandia imeshaonekana kumshinda mwanadamu hata katika aina ya michezo. Mfano mzuri ni katika mchezo wa chess na Go, ambapo mabingwa wa dunia wa mchezo huu walifungwa mara kadhaa na akili bandia. Kwa hiyo hakutakuwa na bingwa wa michezo hii ambaye ni mwanadamu hivi karibuni, kwani tayari akili bandia imechukua nafasi hiyo. Ni ajabu kuona kuwa kuna mambo mengi sana ambayo akili bandia inaweza kufanya, na hivi sasa akili bandia imefikia hatua ya kuweza kutengeneza midundo ya muziki. Lengo kuu la kutengeneza akili bandia ni kutusaidia binadamu, lakini kwa mujibu wa wataalamu mbalimbali wa teknolojia na wabobezi wa sekta hiyo kama Elon Musk, ni hakika kuwa hatutaweza kuja kuidhibiti akili hii bandia pale itakapokuwa zaidi ya akili zetu. Na swali langu ni je, nini kitatokea pale akili hii itakapoanza kuwa na tabia kama mwanadamu, kama vile tamaa ya madaraka, hasira, kusema uongo au wivu? Nini kitatokea kwetu? Nini kitatokea pale mashine zitakapoamua kuwa kinyume chetu? Niandikie majibu kwenye sehemu ya comment. Asante kwa kutazama video hii. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.